Pita makao makuu yake leo hii. Hapa ndio klabu ilipo. Kwa wanaokumbuka, ni moja ya klabu iliyokwenda kwenye professional ya siku za nyuma. Wachezaji wengi wa kigeni waliwahi kuja hapa. Tunamkumbuka pia mchezaji kutoka Bulgaria ambaye aliitwa Babatov. Tunamkumbuka pia mchezaji kutoka Zambia anaitwa Malitoli, pia aliwahi kucheza hapa, lakini David Jonas Lunyamila, Nico Bambaga, Clement Kabuka ni Watanzania bara waliocheza huku kwa mafanikio makubwa sana. Sasa nimejaribu kupita katika jengo la klabu kujaribu kupata dodoso za hapa na pale, nini kinaendelea kwa sasa, kwa nini timu yao imeshiriki Mapinduzi Cup lakini si shindani kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Jina langu Khalfan Ngasa. Mimi ni kama ni meneja msaidizi wa jengo. Klabu yetu ina historia kubwa. Tuliwahi kuwa Afrika kutokea timu ya tatu bora. Tumechukua kombe la Jamhuri ya Muungano mara mbili na tumechukua kombe la Hedex kipindi hicho ambacho tukawafunga Simba goli 5-0. Tuna histi kubwa timu ya Malindi, kubwa sana. Kwa hivyo hiyo ndio timu ya Malindi ilivyo. Kilichotuangusha kikweli kipindi kile kilikuwa ni mambo, kwa sababu tulikuwa tuna meneja wetu Noshad Mohamed. Kwa hivyo kipindi kile ni matatizo yalikuja, Malindi tajiri akaondoka, kwa hivyo mpira ukaanguka Malindi, kwa sababu mpira ni pesa, na sasa hivi kidogo kifedha tumeanguka.
Mmekuwa mkishiriki Mapinduzi Cup na safari hii mlikuwepo kwenye ushindani wa Mapinduzi Cup. Kwa nini kuanzia nusu fainali zimecheza timu za Tanzania bara?
Kweli kwa sababu timu za Tanzania bara tunahisi kwanza zipo juu kifedha, wachezaji wao wanachukua pengine nje ya Tanzania, kwa hivyo hatuwezi kushindana nao kimpira mpaka na sisi tuwe tuna mazingira hayo.
Ukiwa meneja wa jengo hili, jengo umeniambia ni mali ya klabu na umeniambia mna majengo mawili, jingine liko wapi?
Lipo nyuma yake baada ya hili. Haya ni mali ya klabu ya Malindi Sports Club ambayo ni timu. Kwa hivyo haya ni majengo na hivi sasa hivi tunayaboresha ili yawe kiubora.
Yes, ni asset ya klabu kama ulivyosema, lakini inazalisha chochote kwa matumizi ya klabu?
Inazalisha.
Kwa maana mna wapangaji.
Tumekodisha kama ni ATM hapo. Tuna kiwanja chengine kipo hapa wanakita kinu cha taa, tuna kiwanja chetu ambacho open space tumekikodisha katika hoteli fulani, tumewakodisha. Kwa hivyo tunapata kifedha.
Okay, unadhani nini kifanyike ili Malindi ambao naikumbuka mimi ikiwa na wachezaji kadhaa professional, nakumbuka mtu kutoka Bulgaria, yes, Babatov, namkumbuka yule Modern Malitoli alitoka Zambia, nakumbuka Lunyamila kutoka Tanzania bara, nakumbuka kina Nico Bambaga.
Bulgaria, Jordan.
Yes, mlikuwa mnachukua hadi masuperstar bara. Sasa unadhani nini kifanyike Malindi irudi ile ya moto?
Kwanza la kwanza kifanyike, watu wa Malindi wote waje kitu kimoja, tuungane na sisi ili Malindi irudi ubora wake, na wafadhili wa Malindi wengine warudi katika timu ya Malindi ili Malindi irudi ubora wake. Hata Mheshimiwa Rais anahitaja sana Malindi. Kwa hivyo tunamuomba Rais kama anavyohitaja Malindi, basi aurejeshe mpira Zanzibar urudi ili twende mbele.